Ulimwengu ukiadhimisha siku ya afya ya macho hapo jana, Wakenya wa tabaka mbalimbali wametakiwa kuwa makini hasa katika kushughulikia afya ya macho. Katika hafla ya kuadhimisha siku hiyo nchini iliyoandaliwa na Hospitali ya Macho ya Kisii kwa ushirikiano na hospitali za Lions na Visual Spring, Dan Kiage kutoka Hospitali ya Macho ya Kisii ametoa wito kwa Wakenya kutopuuza matatizo ya macho na kuwashauri kutembelea vituo vya afya vya macho vilivyoidhinishwa ili kupata matibabu ya kitaalam kwa shida za macho.
Kuna magonjwa machache hivi ambayo yanasumbua watu na watu wanaweza kuwa vipofu kwa kutojua. Nikasema kuna kitu inaitwa presbyopia ambayo mtu akifika miaka 45 na zaidi anaanza kuona kama hawezi kusoma vizuri, hata mtu akiweka shindano kwa uzi kwa shindano anashindwa. Hiyo ni ishara kwamba kuna shida imeanza kwa macho. Na nikasema kwamba ukija hospitali utapimwa, uambiwe ni miwani gani. Usiende kununua hiyo miwani kwa street ama uchukue ya mwenzako, kwa sababu on top of kupewa ile miwani inafaa, daktari atapima aone kama kuna shida ingine yoyote, kwa sababu hiyo shida zinaambatana.
There are several people in this country or in this county who have eye issues that can be sorted out and make them independent. We know if we sort your eyesight as a parent, then you are able to also support your households and your children. So today we are here to create awareness that there are issues with your eyes that we can help you sort out. So don't stay at home. If you know anyone who has eye issues, it doesn't have to be today. You can come any other day so that we help you regain your vision to the best.